Kwanza kabisa sera za kodi ziwe rafiki kwa vijana wa Tanzania na wale vijana ambaye wamehitimu chuo kikuu na waje kwenye sekta ya madini, wajue madini ni kitu gani, geology, gemology, ongezaji thamani katika sekta ya madini. Mimi nitaiomba kwa mabenki ambaye kila siku unaona kwenye vyombo vya habari kwamba wamefadhili hivi, wametoa mchango wao. Kwa hivyo bado katika sekta ya madini benki kweli wanasaidia sana wachimbaji wadogo wadogo kwa wekeza, kwa ongezaji kwenye uchimbaji, lakini nitaomba kwa mabenki makubwa makubwa waliokuwepo wasaidie vijana ambaye wanahitimu ongezaji thamani, manake ubobezi katika ongezaji thamani madini, kutengenezaji bidhaa, wafungue viwanda vidogo vidogo ndani ya nchi, mikoa tofauti tofauti, manake hawa vijana wanaotoka kwenye chuo mfano TGC, sawa, au tutaanzisha chuo chingine hapa Dar es Salaam au Zanzibar, wakishajifunza hilo kazi wawe wanane 10 wajumuike pamoja na mabenki wasaidie wafadhili kuwafungulia viwanda ya kuongezaji thamani madini, ili wawe wanachukua oda ya masonara ya Watanzania watengenezee bidhaa zao na wawe wa supplier ya jumla. Nini namaanisha? Mfano kiwanda moja iwe Dar es Salaam, wawe supplier, wawe watengenezaji bidhaa wazuri, kama tunaangalia huko nchi za nje, Dubai, India, Hong Kong, Thailand, kwa sababu wana ajira nyingi sana ongezaji thamani. Na hivyo hivyo sisi tukiwafadhili vizuri kupitia mabenki, leo wafungue Dar es Salaam, kesho wafungue Dodoma, baadaye wafungue Arusha. Kwa hivyo hivi itaongezeka ile kiwango cha viwanda na ajira zitapatikana na vijana wetu watakuwa wabobezi wakubwa sana kutengeneza. Hata sasa hivi ukiangalia kwenye utamaduni zetu wanatengeneza hizo kacha za bangi za nyuzi, wanatengeneza bangili, wanaweka mi Tanzanite ambaye magonga au madini nyingine, mpaka bidhaa za mifupa wanatengenezaga. Na wengi sana watalii wakija, zile shanga nini, bendera za Tanzania imetengenezwa hapa kwetu. Kwa hivyo ubobezi ipo, vijana wapo. Nataka tutoe ushirikiano, na ushirikiano kubwa sana ni kuwapa ufadhili wa fedha. Wa fedha manake tuandalie viwanda kila sehemu, kila mkoa. Basi mimi nakwambia Tanzania tutakuwa mbali. Tunaanzisha soko la Afrika la madini Tanzania. Ni kitu cha muhimu sana kwa sababu tunazo tayari masoko la madini Tanzania zaidi ya 40, na ile la Afrika itajumuisha Afrika nzima na Wanaafrika wote waje kufanya trading, kununua, kuuza madini zinazochimbwa ndani ya Afrika. Na hususan sisi TAMIDA tulitaka kubase zaidi katika ongezaji thamani. Ongezaji thamani, kama ulisikia awali kwamba tunazo refineries na tushaanza kuchakataji wa dhahabu ndani ya nchi. Na hizo uchakataji wa dhahabu ndani ya nchi, refineries zilizokuwepo ni 5: Mwanza, Geita, Dodoma, Kahama na Dar es Salaam, na zinafanya kazi. Na sasa baada ya kuanzisha au kabla hii soko la Afrika, tunahitaji sana Watanzania kuwa na kipaji ya kuongeza thamani madini kama hizo yenye bidhaa ndani ya Afrika. Kwa hivyo na itakuwa nchi ya Tanzania peke yake ndani ya Afrika kuanzisha hili soko na ongezaji thamani, na watu wa sio Afrika, duniani waje kununua bidhaa bora ambaye zinatengenezwa, zinasafishwa, zinachakatwa ndani ya nchi yetu Tanzania. TAMIDA lengo kuu yake kuzungumza na wafanyabiashara dealers, kuweka utaratibu sawa za dealer na sheria.
Ili madealers toka nje wakija na wadealers wa ndani wawe ushirikiano pamoja na tuwaongoze katika njia sahihi. Sisi TAMIDA tunatoa ushauri, na zaidi zaidi toka imeanza hizo masoko la madini, basi tumepata nafasi kubwa sana kuwapokea madealers toka nje, madealers toka ndani, kusimamia sheria zao, taratibu, changamoto, kupeleka kwa serikali ushauri katika sekta ya madini, kodi wapi ipunguzwe, wapi iongezwe, export, importation zote zinatakiwa utaratibu zitumike aina gani. Tunakaa na TRA, tunakaa na halmashauri, manispaa. Kwa hivyo mambo mengi sana tunazungumza na Benki Kuu. Kwa hivyo TAMIDA ndio lengo kuu ni biashara. Malengo kuu sisi tunataka sekta ya madini katika biashara kwenda kuuza nje, ndani, masoko yaongeze thamani ili kodi zipatikane zaidi. Sisi ndio TAMIDA lengo letu kubwa kwamba thamani yaongezwe hapa, Tanzanite zikatwe hapa. Kila ikiongeza thamani ndani ya nchi, kodi inazidi kupatikana, wawekezaji wanazidi kupatikana, ajira inazidi kupatikana, utalii inazidi kupatikana. Kwa hivyo jumla sisi ndio lengo kuu yetu ya TAMIDA.